Ni mchango wa wanayanga katika kusaidia jamii, especially watu wanahitaji damu. Tumeweza kuona mahitaji makubwa sana ya damu katika mahospitali yetu, na Yanga leo imeamua kufanya jambo hili kwa kuunganisha vituo vitatu. Kuna Damu Salama wako hapa, kuna Moi wako hapa, lakini kuna zoezi kama hili pia linaendelea kwenye hospitali ya Mloganzila. Na kwa maelekezo tu ambayo tumepata kutoka kwa wenzetu wa mahitaji ya damu, ile pakti moja ambayo mtu anaichangia inaweza kuhudumia mpaka watu watatu. Na nyinyi mnafahamu hakuna mtu anahitaji damu kufanya kitu kingine zaidi ya kuokoa maisha ya binadamu mwenzake. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa ni kitendo cha ndani kabisa ya nafsi ya mtu kutaka kuokoa maisha ya mtu mwingine. Wako mama zetu katika wodi za wazazi, wako watoto, wako wazee, wako watu waliopata ajali ambao wanahitaji mchango huu wa damu, na mchango huu unaenda kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo nimefurahia sana kuona wanayanga wamejitokeza kwa wingi kuja kuchangia damu, lakini na mimi kama rais wa club nitakuwa pia sehemu ya watu wanaochangia damu. Kwa hiyo nimekuja hapa kushiriki kwenye zoezi hili la kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu. Lakini pia wanasema mchango huu wa damu, hii pakti moja inaweza kuhudumia zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo Mtanzania unayetoa damu leo, kitendo cha kutoa damu hapa kinaenda kuokoa maisha ya Watanzania watatu ambao wanahitaji damu. Anaweza kuwa mama mjamzito au mama alopata operation labda baada ya kujifungua, anaweza kuwa mtu alopata ajali, anaweza kuwa mtu mwenye maradhi tu ya kawaida yanayohitaji operation, pia anahitaji damu. Kwetu ni kitu kikubwa sana. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza hapa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo na mimi nimejitoa. Sasa natoa wito kwa vijana wangu. Yule Priva simuoni hapa.
Ehe, hapo sasa.
Nimeona kaja hapa kidogo, sijui kaenda wapi.
Kaondoka.
Ah, ameenda Mloganzila anasema.
Eh.
Itumwe taarifa huko kwa Mloganzila.
Kwa Priva, tuone cheti cha Priva.
Cheti chake. Ali Kamwe, uje hapa utoe damu, umefanya hamasa kubwa sana. Njoo uchangie damu uokoe Watanzania wenzako. Wanasema kuna vijana nyuma ya kamera. Kuna kijana anaitwa Frank. Yuko kwenye kamera pale namuona. Njoo uchangie damu, kijana wa Buza. Alwatan unafurahia sana. Hujachangia damu mpaka sasa hivi.
Sikuwa subiri president ukifanya hapa na sisi ndo tunachangia, mimi, Zaana na wengine.
Lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji watakuja hapa. Kwa kipekee kabisa Vice President naye amesema saa 9 atakuwa hapa.
Inshallah.
Kwa hiyo tuendelee kuchangia damu wanayanga. Njooni muisupport community ya watu ambao wanahitaji damu, especially Damu Salama na watu wa Moi, lakini watu waliokuwa maeneo ya karibu na hospitali ya Mloganzila, kuna tukio linaendelea huko, pia mjitokeze. Tayari?
Ngoja amalize. President una damu nyingi sana.
Alafu mwisho kabisa, Alwatan, nikitoka mimi kitiki unakuja wewe hapa.
Mbona hivyo?
Itafuata counseling, itafuata.
Shukrani President, shukrani sana.
Neno la rais ni amri.
Lazima aje hapa. Hiyo haina mjadala.
Shukrani.
Asante sana. Anatokea Moi, na kilichomvutia leo ni kitendo cha wanayanga kufanya tukio kubwa kabisa la kuchangia damu. Limemgusa kwenye moyo. Alikuwa na mapenzi na timu nyingine, lakini akasema bwana official, mimi nahama hiyo timu na kuja Young Africans kwa kitendo hiki cha kiungwana ambacho Yanga amefanya. Na ameomba nimkabidhi jezi, kwa hiyo official nimkabidhi jezi ya wananchi. Yaani hapa ndio official, akishakuwa mwananchi taratibu za kupata kadi zitafuata. Sawa. Akitoka hapa tena kupata kadi yake ya wananchi. Pale.